Tulikuwa na mapumziko ya siku 10. Leo ilikuwa ni siku ya kuangalia hali ya wachezaji gisi walivyo, gisi wamespend hizo siku 10. Na tuanze tutie strategy yetu in place kwa ya mazoezi. Tuangalie vitu gani, mazoezi mangapi tunataka kufanya juu ya kufika kwenye mechi ya kwanza ya mzunguko wa pili tuko vizuri. Na tuna imani kama tutafika kwenye hiyo mechi, wachezaji washarudia kwenye hali yao ya physically nzuri, kiufundi, na tunajivunia kama wachezaji wa mpya wako na report kwenye camp, na tutapata wakati mzuri na wakati wa kutosha kwa kusema tutumike sisi wote pamoja juu muunganiko wetu upatikane mbio mbio iwezekanavyo. Ni kweli tungali na wachezaji kadhaa wako kwenye majeruhi, Yakuba na Saido. Tuna imani kama hii wiki watakuwa walisha recover na kesho tunaweza kupata nguvu mchezaji wetu wa mpya na yeye akafika akajiunga na wenzake, na tutakuwa tumepata kikosi chetu kamili tu kutoa wachezaji wenye wako kwenye shughuli za national team, lakini wenye wako hapa wako vizuri na gisi nimewaona wako kwenye hali ya saikolojia nzuri kukabiliana na mzunguko wa pili wenye tunajua kama utakuwa na ushindani wa hali ya juu na kwenye.
Naitwa Dickson Job. Kwanza niseme ni furaha kwangu kuweza kujiunga na wenzangu pamoja katika klabu yangu hii mpya ya Yanga. Ni furaha kubwa na pia ni historia katika maisha yangu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiota siku zote kuja kuchezea timu kubwa moja hapo Tanzania. Niseme na furaha leo siku ya kwanza kuweza kujiunga na wenzangu katika kempu hii. Ni furaha kwani wamenipokea vizuri viongozi na wachezaji wenzangu pia. Ni siku ya kwanza pia tumefanya mazoezi vizuri, nimepata ushirikiano wa kutosha na ninaamini kwa umoja huu tutaenda kufanya vizuri katika raundi hii ya pili. Kwangu mimi tuseme tarajie makubwa kwa sababu Watanzania wameniamini. Kwa nahitaji kuthibitisha kile ambacho nilikuwa nikikionyesha wakati nipo Mtibwa. Kwa na imani Watanzania wategemee makubwa kutoka kwangu na mashabiki wa Yanga. Naamini watafurahi vitu ambavyo nitafanya mimi kama mimi kwa sababu nimejipanga kwa ajili ya kufanya vizuri katika timu hii. Tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuchukua ubingwa katika msimu huu. Young Africa daima mbele, nyuma mwiko.